Bwana Yesu apewe sifa, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji wa kipindi changu cha siku ya leo, uliye ndani ya Tanzania na hata nje ya taifa hili la Tanzania, maana Mungu ni wa wote wenye mwili. Kwa majina ninaitwa Mama Mchungaji Angel Shubi. Hapa siku ya leo nina ujumbe wa Bwana, na ujumbe huu ninaouthibitisha siku ya leo ni kukuthibitishia ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji ya kuwa Yesu anakuja kama ilivyotabiriwa, na kama alivyowaambia wanafunzi wake, nitaondoka, nitarudi tena. Kadhalika siku ya leo ninakuarifu kwa ujio wa kuja kwake Masiha, na uthibitisho tosha kwamba anakuja. Biblia inatujuza kwamba hakuna jambo lolote katika Amosi 3 na ule mstari wa 6 na kuendelea, akisema hakuna jambo lolote Mungu atakalolifanya chini ya jua asiloweza kuwaarifu watumishi wake hao manabii. Na huku kadhalika akiendelea kusema katika Yohana 17 na ule mstari, tuone katika kitabu hichi cha sheria ya ufalme cha Yohana 17, samani 15, tuangalie katika kitabu hichi cha sheria ya ufalme cha Yohana 15 mstari wa 15. Siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake, lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Hivyo aliye mtumwa hawezi kujua kwamba ni nini Mungu anachotaka kukifanya wakati huu na muda huu. Hivyo kama mjumbe wa Bwana katika ujumbe wa Bwana, na kujuza ya kwamba Yesu anakuja, na kuja kwake kwa wakati huu tunaozungumza, maana sio muda mrefu kutoka hivi sasa, ni tofauti na unavyowaza na unavyofikiri, maana anakuja kumlipa mtu kadri ya matendo yake yalivyo, na uthibitisho tosha kwamba anakuja kumpa mtu kadri ya matendo yake yalivyo ni katika kile kitabu cha sheria ya ufalme cha Zaburi 96 mstari wa 13. Nitasoma kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Zaburi 96 na ule mstari wa 13. Anasema katika kitabu cha Zaburi 96 mstari ule wa 13, mbele za Bwana, kwa maana anakuja, kwa maana anakuja aihukumu nchi. Atahukumu ulimwengu kwa haki na mataifa kwa uaminifu wake. Anakuja kuihukumu nchi na ataihukumu ulimwengu kwa haki. Kwa maana huwezi ukasema kwamba haujaisikia injili ya Kristo. Anakuhukumu kwa haki sawa sawa na kukuarifu kwamba hata haya ninaokujuza leo kwamba anakuja, tengeneza mambo yako. Ni kuja kuhukumu kwa haki, kwamba alitanguliza mtu wa kusema tubu, geuka, badilika, jiandae kumpokea yeye ajaye. Tuone uthibitisho mwingine wa kibiblia kwamba kuja kwake Yesu ninayekujuza kwamba anakuja kama ilivyotabiriwa ni katika kile kitabu cha sheria ufalme cha Ufunuo 22 na ule mstari wa 12. Tuone Anatuthibitishia nini juu ya kuja kwake katika Ufunuo, kitabu kile cha sheria ufalme cha Ufunuo 22 na ule mstari wa 12. Tazama naja upesi. Bwana aliyeziumba mbingu na nchi, mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu, asema naja upesi na ujira wangu. Ina maana Bwana anasema anakuja na ujira wake u pamoja nami kumlipa kila mtu kadri ya kazi yake ilivyo. Basi tunapata kujua aliyetenda maovu atapokea ujira, aliyetenda ukahaba atapokea ujira wa ukahaba, aliyetenda maovu atapokea ujira wa maovu yake, wa tabia yake, na aliyetenda haki atapokea ujira wa haki, ujira wa wema. Tunapata kujua kwamba kuja kwake ni kumlipa mtu. Kwa hiyo ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, Bwana anasema naja upesi. Ndio maana Biblia inasema naja upesi, shika sana ulichonacho, mtu asije akatwaa utaji wako. Shika neno la Mungu, maana ndiyo taa ya miguu yetu na mwangaza wa njia zetu za kutufikisha mbinguni katika makao ambayo Bwana anatuandalia. Ndivyo tunavyoendelea kupata uthibitisho kwamba kuja kwake kuna utofauti, kwa maana anakuja kumlipa mtu kadri ya matendo yake yalivyo. Tuone pia katika kitabu cha Sheria Ufalme cha Warumi 2 na ule mstari wa 4 mpaka wa 6. Au wa udharau wingi wa wema. Kwa hiyo kuna watu wengi wamejikuta wanaudharau wingi wa wema wake na ustahimilivu wake na uvumilivu. Mungu anatuthibitishia, Biblia inatuthibitishia katika kitabu kitakatifu cha Warumi 2 na ule mstari wa 4. Au wa udharau wingi wa wema. Mungu amekuwa akiachilia wema kwa watu wake na ustahimilivu wake, amekuwa na kustahimili kwa mambo mengi maovu unayoyatenda, na amekuwa na uvumilivu akijua utabadilika, utageuka. Na huku akisema au wadharau wingi wa wema wake. Ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, nimekujuza kwamba anakuja. Je, unadharau wingi wa wema wake aliyokutendea? Na vile vile amestahimili maovu mengi, akakuvumilia, akakuacha ili ugeuke. Lakini tunapata kujua anasema na amekuwa na ustahimilivu wake na uvumilivu wake. Usijue ya kuwa wema wa Mungu wa kuvuta upate kutubu. Huo wema wa Mungu mpaka sasa ambao ameuachilia kwenye nchi, kwenye taifa, maana wengine hawana pa kukaa, hawana pa kulala, ni mafuriko, ni njaa, ni tauni, ni nzige, hawana amani, hawana furaha, hamna changamko katika taifa, hamna changamko katika ulimwengu, dunia nzima. Wafalme wamedhoofika, wakuu wamedhoofika, lakini Mungu anatuthibitishia kwamba wema wake huo ametuachilia ili tupate na kutuvuta ili tupate kutubu. Tuone mstari wa 5. Bali kwa kadri ya ugumu wako, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, askofu, nabii, mtume, mwinjilisti ambao umeacha kwa mapito yale, Bwana anasema, Bwana anathibitisha katika kitabu hichi cha Sheria ya Ufalme cha Warumi 2 mstari wa 5, bali kwa kadri ya ugumu wako, kwa maana anasema amejaribu kukuachia wema wake ili akuvute utubu, lakini kwa kadri ya ugumu wako na kwa kadri ya ugumu wa moyo wako na kwa moyo wako usio na toba, wajiwekea akiba ya hasira kwa siku ile ya hasira na ufunuo wa hukumu ya haki ya Mungu. Kwa unajiwekea akiba ya hasira, kwa maana ameachilia wema akuvute ili utubu, lakini kwa ugumu wako na kwa kadri ya ugumu wa moyo wako usio na toba, Umejikuta unajiwekea hasira kwa siku ya hukumu ya Bwana. Ndio maana nimekuthibitishia anakuja kumlipa mtu kadri ya matendo yake yalivyo. Tuendelee kuona katika hichi kitabu cha Warumi 2 mstari wa 6. Atakayemlipa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. Hivyo yuaja ili kumlipa mtu kadri ya matendo yake yalivyo. Hichi cha sheria ya ufalme cha Zaburi cha uthibitisho kwamba yuaja kumlipa kila mtu. Yesu anakuja kumlipa kila mtu kadri ya matendo yake yalivyo. Katika kile kitabu cha Zaburi 28 mstari wa 4. Zaburi 28 na ule mstari wa 4. Uwape sawa sawa na vitendo vyao na kwa kadri ya ubaya wa kufanya kwao. Kumbe kadri ya ubaya wako ya matendo yako ndivyo utakavyolipwa. Uliyetenda uovu sana utapatwa maovu mengi sawa sawa na matendo yako. Na uwape sawa sawa na kazi ya mikono yao, uwalipe stahili zao. Kumbe ni stahili za watu waovu kuja kulipwa. Ndio maana ya adha unazoziona duniani, na wala usijiulize. Ndio maana Biblia inasema ujapopata wema ufurahi, lakini yanapokuja mabaya ufikiri. Je, umefikiri juu ya hali halisi inayoendelea duniani? Asomaye na afahamu. Tuone uthibitisho mwingine kadha wa kadha juu ya ujio wa kuja kwake Masiha Yesu Kristo. Katika kitabu kile cha Mathayo tuone ujio, uthibitisho kadha wa kadha ambao unatuthibitishia yuaja. Na wakati tunaangalia uthibitisho kadha wa kadha, tutaangalia vile vile na dalili zinazotuthibitishia kuwa hakika anakuja kama ilivyotabiriwa. Tuone katika kile kitabu cha Malaki, uthibitisho na dalili za kuja kwake. Katika kitabu kile cha sheria ya ufalme cha Malaki 3:1, nitasoma kama ilivyoandikwa. Angalia, na mtuma mjumbe wangu, naye atatengeneza njia mbele yangu. Ukimwona mjumbe wa Bwana ujue ni dalili, ujue yuaja. Ndio maana nasema angalia, na mtuma mjumbe wangu, naye ataitengeneza njia mbele yangu. Ili kuja kwake huwa anatanguliza mtu kwanza. Hata wewe ili ufanikiwe katika shughuli zako zote, ili uweze kufika na kukutana na yule ambaye umemkusudia, lazima upate mwongozo wa mtu. Lazima umtangulize mtu ambaye atakuonyesha, atakupa direction ya kufika. Ndivyo vile na Mungu kanuni zake, kabla ya kuja kwake anatanguliza mtu mbele, na anasema angalia, na mtuma mjumbe wangu, naye atatengeneza njia mbele yangu, naye Bwana mnayemtafuta atalijilia hekalu lake ghafla. Ndugu mtazamaji, ndugu msikilizaji, unayesikia sauti hii, hii ni sauti ya mtu aliyaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Nikikuthibitishia tosha kwamba anakuja na ataijilia hekalu lake kwa ghafla. Na yeye kabla ya kuja tunapata uthibitisho kwamba anamtanguliza mtu mbele kwanza, alijilie hekalu lake kwa ghafla. Na hekalu hili sio jengo ambalo unakuta mnakutana makutano kukutana. Hekalu hili ni mwili wako. Atajilia hekalu ambalo ni mwili wako kwa ghafla. Naam, yule mjumbe wa agano mnayemfurahia, angalieni anakuja, asema Bwana wa majeshi. Yule mjumbe wa agano, yule mjumbe aliyeingia mapatano, makubaliano, maana agano ni makubaliano, agano ni mapatano, ambao walipatana wanafunzi wake kwamba yuaja tena na anakuja kama alivyoahidi kwamba anakuja. Na kuja kwake ni mfano wa moto. Kuja kwake ni mfano wa mtu asafishaye fedha. Tuone uthibitisho mwingine kadha wa kadha na dalili zitakazotuthibitishia kwamba yuaja. Na hizi dalili nitakavyokusomea utaangalia, je, haya tunaosema anakuja Na dalili zinazoonyesha anakuja unaziangalia na kupima kwamba je, ndivyo hivyo zinazoelezea kwamba anakuja Masiha. Tuone katika kitabu cha Luka 7 mstari wa 27. Tasoma kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Sheria ya Ufalme cha Luka 7 mstari ule wa 27. Nitasoma. Akisema kwamba yeye kabla ya kufika au ya kuja anatanguliza mjumbe wake. Na ukiangalia mjumbe huyu ambaye Bwana anasema atatangulia, na ukishamuona ametangulia yeye, basi ujue yuko mlangoni. Ni katika kitabu kile cha Luka 7 mstari wa 27. Huyo ndiye aliyeandikiwa haya: tazama namtuma mjumbe wangu mbele ya uso wako. Na mimi hapo unaponiona niko mbele ya uso wako. Tazama namtuma mjumbe wangu mbele ya uso wako, atakayeitengeneza njia yako mbele yako. Nimekuja mahali hapa ili nikwambie hiyo njia yako unayoielekea ibadilishe, mgeukie yuaja, tengeneza mambo ya nyumba yako, tengeneza mwenendo wako, tengeneza na Mungu wako, geuka ili ujue nini kikupasacho kukitenda. Baada ya kuona, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, baada ya kuona Yesu kwamba amemtanguliza mjumbe wake kwanza, tuone dalili zinazotuthibitishia kwamba anakuja. Kwa maana hata korongo na mbayuwayu wanajua ni muda gani wa kurudi na dalili za kurudi katika mapango. Kadhalika vile vile na we mwanadamu ambaye ni mkulima unajua dalili za wakati wa kupanda na wakati wa kuvuna. Sasa wakati huu vile vile tunaozungumza, anapokuja ni wakati vile vile wa wanadamu kuvuna kile walichokipanda. Sasa tuone dalili kadha wa kadha zinazotuthibitishia kwamba anakuja. Katika kile kitabu cha Sheria ya Ufalme cha Mathayo 24 na mlango wa 2 mpaka ule mstari wa 3 na kuendelea. Naye akajibu akawaambia, hamyaoni haya yote? Wanafunzi wake walikuwa wamemwendea kumwonyesha majengo ya hekalu. Lakini Bwana akawajibu akawaambia, nanyi hamyaoni haya yote? Amini amini nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Leo tunaona jinsi gani dunia imebomoshwa kwa tauni, korona na mvua na nzige imebomoshwa katika hali ya uthibitisho wa dalili za kuja kwake Masiha. Mstari wa 3, Mathayo 24:3. Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mzeituni, wanafunzi wake wakamwendea tena kwa faragha wakisema, tuambie mambo haya yatakuwa lini, ya watu kubomoshwa. Wanafunzi wakawa wanataka kujua, tuambie mambo hayo yatakuwa lini, nao ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Bwana akataka wanafunzi wake wamthibitishie ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia. Hebu tuone dalili ambazo Mungu alikuwa anawapa sasa wanafunzi wake katika kitabu hichi cha Sheria ya Ufalme cha Mathayo 24 mlango wa 4 mpaka wa 5. Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye. Mungu akaanza kuwapa maonyo wanafunzi wake, angalieni mtu yote asije akatokea akawadanganya. Mstari wa 5, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Hii ni dalili ambayo Mungu alikuwa anawapa kwamba angalieni, mtaanza kuwaona watu ambao wanasema mimi ni Kristo, nao watakuja wengi Wakisema nimekuja kwa jina langu, wakisema mimi ni Kristo, nao watawadanganya wengi. Tuone uthibitisho tosha kwamba wamekwisha fika. Dalili ambazo zinatuthibitishia hawa Mungu aliyowapa wamekwisha fika. Katika hichi kitabu cha sheria ya ufalme cha Mathayo 24 mlango wa 24. Kwa maana watatokea makristo wa uongo. Hii ni dalili ya kwanza. Watatokea makristo wengi wa uongo. Wanafunzi wake walitaka kujua dalili ya kuja kwake. Wakaambia cha kwanza, watatokea makristo wengi wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa kama zilivyo leo na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Na leo tunaona ishara, watu wanakimbilia ishara na miujiza, watu wanakimbilia maji, mafuta, wanakimbilia vitu ambavyo kwao ndio wanavihitaji. Ina maana tayari wameshatokea wa uongo, na wakiwapotesha hata wale wateule waliokuwa wanaijua ile kweli, wamekimbilia kwenye mambo ya ishara na miujiza. Tuone dalili ya pili katika hichi kitabu cha sheria ufalme cha Mathayo 24 mstari wa 6. Anasema nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita. Tuone dalili ya pili ya kuja kwake Yesu. Anasema nanyi, akiwajibu wanafunzi wake, akiwaambia nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita. Angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Bwana akiwathibitishia mtasikia habari za vita. Ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, je, hujasikia habari za vita? Wewe uliye nje ya nchi la Afrika na wewe uliye nje ya bara la Ulaya, bara la Asia, je, hujasikia habari za vita na matetesi ya vita? Angalia Irani wanavyopigana. Haya ni mambo ya vita, haya ni matetesi ya vita. Angalia Wapalestina wana Waisraeli wanavyokuwa katika hali ya mapigano. Hiyo ni dalili ambayo Bwana Yesu anasema, funzi wangu, mjue nipo karibu kuja. Je, haujaona Iran? Haujaona Somalia? Je, haujaona Ethiopia? Haujaona watu wanavyoendelea katika hali ya kupigana katika mabara ya Afrika na mabara ya Asia na Ulaya? Hivi ndivyo ambavyo Mungu akiwa anawathibitishia wanafunzi wake kwamba hizi ndizo dalili zitakazothibitisha juu ya kuja kwake. Lakini tukiona nawaambia msitishwe na hayo, kwa maana hayo hayana budi kutukia kwanza, ule mwisho bado. Tuone kitabu kingine cha sheria hii ya ufalme cha Mathayo 24 katika dalili ya tatu ya Yesu kuja. Katika kitabu hichi cha Mathayo 24:7, kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa. Hapa tunaona Mungu anaendelea kuwathibitishia kwa dalili ya tatu kwamba taifa litaondoka kupigana na taifa, kama vile Irani wanavyopigana na Marekani, na ufalme kupigana na ufalme, na kutakuwa na njaa. Dalili nyingine ambayo tunaiona ni kuwepo na njaa, na njaa hii tunayoiona ni hususani swala zima la hali ya nchi na dunia kwa ujumla inavyoenda, juu ya mafuriko, juu ya nzige, juu ya hali nzima ambayo wewe mwanadamu Mtanzania na usiye Mtanzania ambayo unaiona. Na akithibitisha dalili nyingine, kutakuwako na njaa. Na dalili hii tunaiona, anasema na matetemeko ya nchi mahali na mahali. Tunapata ufunuo na dalili ya tatu ya kuja kwake Yesu inayotuthibitishia anakuja, kutakuwa na njaa kama tunavyoona, na matetemeko ya nchi mahali na mahali. Tunaona matetemeko ya nchi, nchi za nje, hata ndani ya nchi zetu tunaona matetemeko ya nchi. Hata kama hujawaza kuona yametokea hata miaka hii iliyopita, ilitokea Bukoba. Mwaka huu tulioko katika mwaka 2020 tuliopo, umetokea maeneo ya Dar es Salaam na viunga vyake na maeneo ya Zanzibar na maeneo mengine na Geita. Haya ni matetemeko ambayo Mungu anasema mtakapoyaona mjue ni niko mlangoni. Tuone mfano ambao ni wanne. Samani, tuone mfano huu Wa tatu, huu wa tatu katika Mathayo 24 mstari huu, tuone dalili hii ya tatu katika mfano mwingine na uthibitisho mwingine wa kuja kwake Masiha. Ni katika kile kitabu cha Luka. Tuone na Luka inatuambia nini juu ya dalili ya kuja kwake Yesu katika kitabu kile cha Luka 21 mstari wa 10. Kisha aliwaambia, taifa litaondoka kupigana na taifa na ufalme kupigana na ufalme. Mstari wa 11. Kutakuwa na matetemeko makubwa ya nchi. Huu ni uthibitisho wa dalili ya kuja kwake Masiha Yesu Kristo. Anasema kutakuwa na matetemeko makubwa ya nchi na njaa na tauni ambayo ni korona mahali na mahali, na mambo ya kutisha na ishara kuu kutoka mbinguni. Tunaiona hii tauni korona ambayo Mungu anaizungumzia kwamba hii ni moja ya dalili ya kuja kwake, kwamba kutakuwa na tauni mahali na mahali, na uthibitisho tosha kwamba ipo. Ilianzia China, ikatoka China ikaingia bara la Ulaya, bara la Afrika, bara la Marekani, na ndivyo tunapata uthibitisho tosha ya kwamba kutakuwa pia na mambo ya kutisha katika mbingu, ikituthibitishia kwamba ndiyo dalili hizo ambazo zitakazothibitisha kwamba Yesu Kristo yuaja. Tuone Nyakati wa Pili pia inatuambia nini katika mfano huu wa dalili ya tatu. Mambo ya Nyakati wa Pili 15. Mambo ya Nyakati wa Pili 15 na ule mstari wa 6. Nyakati wa Pili. Tuone katika Mambo ya Nyakati wa Pili 15:6 inatuthibitishia hivi: wakavunjika vunjika taifa juu ya taifa. Tuone taifa juu ya mataifa yanavyovunjika na mvua zinazoendelea, na miji juu ya mji, kwani Mungu aliwafadhaisha kwa shida zote. Tunaona jinsi gani watu wa miji na miji na mataifa na mataifa, Mungu anavyowafadhaisha kwa shida zote. Halijaisha hili, tauni inakuja gharika, mvua, mafuriko, nzige, njaa, tabu, shida. Ndio Mungu anathibitisha kwamba watavunjika vunjika taifa juu ya taifa na mji juu ya mji, kwani Mungu aliwafadhaisha kwa shida zote. Katika Mambo ya Nyakati wa Pili 15 na mstari wa 6. Tuendelee kuona dalili ya nne ya kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Dalili ya nne katika kitabu hichi cha Sheria Ufalme cha Mathayo 24, katika dalili ya nne ya kuja kwake Yesu Kristo katika Mathayo 24 na ule mstari wa 9. Na kabla sijaingia katika mstari wa 9, Mathayo 24:8 nasema hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Kwa hiyo hayo unayoyaona ni mwanzo wa utungu wa kututhibitishia kwamba yuko mlangoni anakuja. Naomba tuangalie dalili ya nne ya kuja kwake Yesu katika kitabu cha Mathayo 24 mlango wa 9. Wakati huo, hii ni dalili nyingine. Wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Tunapata kuona jinsi gani mataifa yanavyochukia watu wanaojua kweli ya neno la Mungu. Lakini Mungu anatuthibitishia watakuchukia kwa ajili ya lile jina lake, kwa ajili ya ile kweli ya neno lake. Tuone pia kwamba hii ni moja ya dalili ambayo inatuthibitishia watu watachukiwa, mataifa watawachukia, waovu watawachukia kwa sababu ya lile jina lake ulilolibeba. Tuone uthibitisho mwingine wa dalili ya tano ya kuja kwake Masiha. Akasema ndipo katika kile kitabu cha Mathayo 24:10, ndipo wengi watakapojikwaa nao watasalitiana na kuchukiana. Je, leo watu wamesalitiana, leo watu wamejikwaa, Wameacha njia ya Mungu ya kweli, neno la Mungu la kweli, wameenda mbali, wameenda kutumikia miungu, wameenda kutumikia kazi za dunia hii ambazo zinapita. Na anasema nao watasalitiana na kuchukiana. Na leo nakuta watumishi wa Mungu wanachukiana badala ya kupendana. Tuone dalili nyingine ya kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo, ambayo ni dalili ya tano katika kitabu cha Sheria ya Ufalme cha Mathayo 24:11. Na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi, kama ilivyo leo. Nabii anakudanganya kuonana na nabii 30,000, wakati Biblia inasema mmepewa bure, toeni bure. Unaambiwa kwamba toa milioni uweze kupata kile ambacho unakihitaji, lakini Biblia inasema mmepewa bure, toeni bure. Tunawaona jinsi gani Mungu anathibitisha dalili ya kuja kwake. Pia watakuwepo na manabii wengi wa uongo, watatokea na kudanganya wengi. Kama ndugu mtazamaji, ndugu msikilizaji unayenisikia, unavyodanganywa na maji, unavyodanganywa na mafuta, unavyodanganywa na kuacha kweli ya neno la Mungu. Maana maji ya upako yatapita, sabuni ya upako itapita, keki ya upako itapita, na vingine vyote ambavyo unavyoviona duniani vitapita, bali ili neno la Mungu litadumu milele na milele. Tuone uthibitisho mwingine wa dalili ya sita ya kuja kwake Masiha katika kile kitabu cha Sheria ya Ufalme cha Mathayo 24 na ule mstari wa 12. Na kwa sababu ya kuongezeka, tunaona Bwana anatupa dalili nyingine ya kuja kwake. Na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Kwa sababu ya dhambi na maovu na uchafu unaoendelea duniani kuongezeka, upendo wa wengi utapoa. Upendo wa kumpenda Yesu tena utapoa. Upendo wa kunyenyekea mbele za Mungu aliyekuumba utapoa. Upendo ule umeondoka, umepoa. Ndio maana leo tunaona watu wanauana na mtu haoni shida. Mtu kumtoa kafara mwanaye au mamaye apate utajiri sio shida, kwa sababu upendo wa wengi utapoa. Tunaona dalili ya sita ya kwamba na upendo wa wengi umepoa. Tuone dalili ya mwisho ya kuhitimisha somo hili letu la siku ya leo katika kitabu hichi cha Sheria ya Ufalme cha Mathayo 24 na ule mstari wa 37 mpaka 41. Tuone dalili nyingine ambayo inahitimisha kitakachojiri na kinachojiri hivi sasa, kwa maana ni dalili ya saba ya kuhitimishia somo hili la kwamba mtaona dalili kadha wa kadha ambazo zitakazothibitisha kwamba Yesu anakuja kama ilivyohubiriwa katika Mathayo 24:37 mpaka 41. Kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu. Hii ni dalili ambayo Mungu na ni mfano ambao Mungu anatupa. Kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Kila mmoja anajua kama Mungu alivyokuwa amemshirikisha Nuhu siri yake ya kujenga safina, kwa sababu alikuwa amekusudia kuachilia gharika. Anatupa dalili nyingine ya mfano wa Nuhu kwamba kuja kwake ni mfano wa kipindi kile cha Nuhu katika ule mstari wa 38. Kwa kuwa kama vile siku zile zilivyokuwa kabla ya gharika, watu walivyokuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile aliyoingia Nuhu katika safina. Mstari wa 39, wasitambue hata gharika ikaja ikawachukua wote, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu.
Wakati Nuhu anaposema tujenge safina, na wakati huu ninapokuambia tubu, geuka, badilika, vile vile Nuhu alikuwa akiwaambia watu tujenge safina, maana Mungu amekusudia kuiangamiza dunia. Wakajikuta wako bize, wanaoa, wanaolewa, wanajenga, wanafanya kila jambo ambalo kwenye maisha yao wanafanya, wakila na kunywa, hata gharika ikaja ikawachukua. Ndivyo itakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Atawakuta watu vile vile wakila, wakinywa, kama ilivyo sasa tunavyozungumza. Maana atakuja kama mwivi, na atakapokuja kama mwivi atawakuta watu kama vile dalili au kama vile ule wakati wa Nuhu alivyowajuza, kama mimi vile ninavyokujuza kwa habari ya kuja kwake Yesu. Na tunaona Nuhu aliwajuza, lakini walikuwa busy wakioa, wakiolewa, wakila na kunywa, wakiponda raha, wakifanya kila adha ambazo kwao wanaona zinastahili kufanya, hata wasitambue. Gharika ikaja ikawachukua. Vile vile mwana wa Adamu yuaja kumlipa mtu kadri ya matendo yake, na kujikuta unaendelea na uovu, hata mabaya aliyokusudia kuyaachilia yakakukuta. Na tuone kwamba atakavyokuja mwana wa Adamu, kwa mfano wa Nuhu, walijikuta hawatambui wala waelewi, na wakidhihaki na kumbeza mzee Nuhu, kama watu wanavyobeza watumishi wa Mungu wakiwa wanaisema kweli na wakihubiri kweli. Anasema katika kitabu cha Sheria Ufalme cha Mathayo 24 mstari wa 40, wakati ule watu wawili watakuwa kondeni, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa. Na wanawake, mstari wa 41, na wanawake wawili watakuwa wakisaga, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa. Usishangae ndugu mtazamaji, ndugu msikizaji, ukajikuta unaye mumewe na mkeo, mmoja akatwaliwa, mmoja akaachwa. Mwingine akajikuta yuko katika shughuli zake, mmoja akatwaliwa, mmoja akaachwa. Sasa wakati nimekupa uthibitisho wa mifano hii na dalili hizi za kuja kwake Masihi 7 ambazo wanafunzi wake walimuuliza wakamuoji, tuambie dalili ya kuja kwako. Sasa baada ya kuona dalili hizi zote zimetimia na zinatenda kazi na zinaishi na tumeziona, sasa kile ambacho Biblia inanithibitishia ni kujuze ni katika Mathayo 24:36, walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna ajuaye, hata malaika walio mbinguni wala mwana, ila Baba peke yake. Ila dalili umeziona, dalili umezisikia. Na ninathibitisha pia haya niliyokujuza, Biblia inatuthibitishia katika Mathayo 24:33, nanyi kadhalika myaonapo hayo yote, tambueni ya kuwa yu karibu mlangoni. Dalili hizi nilizokuonyesha na nilizokuthibitishia na nilizoziachilia kwako ndugu mtazamaji, ndugu msikilizaji, uliye ndani ya bara la Afrika na nje ya bara la Afrika, nimekuthibitishia kwamba kadhalika uyaonapo hayo yote, tambueni ya kuwa yuko mlangoni. Na hitimisha kwa kukutaarifu na kukujuza ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, wajibu wako, wajibu wetu wa kufanya wakati huu na muda huu tulipopata neno hili ni nini? Katika kitabu cha Sheria ya Ufalme cha Mathayo 24 na ule mlango wa 42. Wajibu wetu ni kukesha. Ndio maana kitabu hichi cha Mathayo 24:42, kesheni basi kwa maana mjui ni siku ipi atakayokuja Bwana wenu. Kesha kwa kujitakasa, kwa kujisafisha, kwa kuzaa matunda yapasayo toba na rehema. Na uthibitisho mwingine ambao ni wajibu wetu ni katika hichi hichi kitabu cha Mathayo 24:43 mpaka 44. Lakini fahamuni neno hili, kama mwenye nyumba angalijua ile zamu mwivi atakayokuja, angalikesha, wala asingeliacha nyumba yake kuvunjwa.
Nyumba hiyo ni mwili wako. Hata gharika ilivyokuja ilivunja nyumba ambazo ni miili ya watu. Kwa hiyo mwenye nyumba angejua ni muda gani. Ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, ungejua ni muda gani kutoka hivi sasa ulipopata kusikia dalili za kuja kwake, ungejua nini kikupasacho sasa. Usingeacha mwili wako ambao ni nyumba yako kubomolewa au kuvunjwa. Kwa sababu mstari wa 44, Mathayo 24:44. Kwa sababu hiyo ninyi nanyi jiwekeni tayari, wajibu wako. Kwa sababu hiyo ninyi nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa katika saa msiyodhani mwana wa Adamu yu aja. Kwa hiyo saa tusiodhani, tusioifikiria, tusioielewa, yuaja mwana wa Adamu. Naomba tukiendelea kuona wajibu wetu katika hichi kitabu cha Sheria ya Ufalme. Tumetoka kuangalia wajibu wetu katika Mathayo, tuangalie wajibu wetu mwingine katika Luka, nikihitimisha somo hili la siku ya leo la ujio au kuja kwake Masihi. Katika kitabu cha Luka 21:34 mpaka 36 nitasoma. Basi jiangalieni mioyo yenu isije ikalemewa na ulafi. Hili nalo ni tahadhari na angalizo na namna ya kutenda. Basi jiangalieni mioyo yenu isije ikalemewa na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya, siku ile ikawajia ghafla kama mtego unaswavyo. Maana siku hiyo itakuja ghafla kama vile mwivi. Siku hiyo ya kuja kwake Bwana Yesu itakuja ghafla kama vile mwivi na kama vile mtu ategwavyo au mnyama andege anaswavyo ghafla. Mstari wa 35. Kwa kuwa ndivyo itakavyowajilia watu wote wakao juu ya uso wa dunia nzima. Hivyo ndio itakavyokuwa kuja kwake. Atawajilia watu wote walio katika uso wa dunia nzima. Basi mstari wa 36 katika kitabu cha Luka 21 ule mstari wa 36. Basi kesheni ninyi kila wakati mkiomba, ili mpate kuokoka katika haya yote yatakayotokea na kusimama mbele za mwana wa Adamu. Tunapata kujua anasema kesheni ili kujiweka tayari, ili muokolewe kwa haya ambayo yatatokea. Maana nimekuthibitishia kwamba kuja kwake ni kuja kumlipa mtu kadri ya matendo yake yalivyo. Nahitimisha neno hili ambalo Bwana amelitaka niliseme kama mjumbe wa Bwana katika ujumbe wa Bwana cha Ufunuo 22:19 mpaka 21. Nahitimisha katika kitabu cha Sheria ya Ufalme cha Ufunuo 22:19. Na mtu yeyote akiondoa lolote katika maneno ya unabii wa kitabu hiki, Mungu atamuondolea sehemu yake katika ule mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa katika kitabu hiki. Yeye mwenye kuyashuhudia haya asema, naam, naja upesi. Mimi naye kushuhudia ni kwamba anakuja upesi. Amina, amina, na uje Bwana Yesu. Mstari wa 21 katika Ufunuo 22:21. Neema ya Bwana wetu, neema ya Bwana Yesu na iwe pamoja nanyi nyote. Amen.